Twende.
Tunaye Bakari Malima, mchezaji wa zamani wa Young Africans, lakini pia timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Bakari, karibu sana kwenye Jana na Leo ya Wasafi FM.
Nashukuru sana, nashukuru sana, tuko pamoja.
Nataka tuitazame Young Africans ya msimu huu. Tuliona msimu uliopita wachezaji wengi wameondoka, lakini pia tumeona msimu huu wachezaji wengi wamekuwa injected pia kwenye timu. Kimtazamo wa haraka haraka, unadhani ni Yanga ipi bora zaidi kuliko nyingine kati ya msimu uliopita na hii ambayo tunaitazama msimu huu?
Kwa sasa hivi siwezi nikasema Yanga gani ni bora zaidi, maanake ukija kaangalia Yanga ya msimu uliokwisha iliingia fainali ya kombe la shirikisho, na isingekuwa ni kanuni, huenda sasa hivi tungekuwa tunazungumzia ni mabingwa wa shirikisho. Lakini ukija ukaangalia kiuchezaji, naweza nikasema Yanga ya msimu huu inaweza ikawa ni bora zaidi yani kuliko ya msimu uliokwisha.
Labda ukijaribu kutazama namna ambavyo wanacheza na hasa kwenye wachezaji wapya ambao wamewaongeza, namuona Pacome anazungumzwa sana. Kitafsiri unaweza ukamuona kama ni mchezaji wa aina gani?
Pacome amekuja kuongeza kitu, maanake ukija kaangalia Yanga Afrika katika timu ya msimu uliokwisha, pale katikati pamoja walikuwa na watu wazuri, lakini safari hii Pacome amekuja kuongeza kitu. Yani ni mchezaji ambaye ukija kumwangalia ana uwezo yani wa kupunguza against team, na ana uwezo wa kupiga pasi za mwisho na ana uwezo wa kuscore magoli. Sasa ni kitu ambacho yani kwa msimu uliokwisha timu ilikuwa inamtegemea au inamzunguka mchezaji mmoja, ni tofauti na msimu huu.
Kuna watu wamefikia hatua ya kufanya mpaka comparison kwamba Pacome ni level za Clatous Chota Chama. Wewe una mtazamo gani kwenye hili?
Naweza nikasema katika hii game inayokuja, manake wakati mwingine uwezo ukawalinganisha wachezaji wanapokuwa wanacheza na timu tofauti yani, lakini katika hii game inayokuja nadhani tunaweza tukampata mfalme, kama sio Pacome tunaweza tukasema Chama yani. Sasa na hii game inayokuja ya Jumapili ya tarehe 5 naweza ndio inaweza ikatuamulia zaidi, lakini mimi kwa jinsi ninavyomuona Pacome ana kitu cha ziada kuliko Chama yani.
Pacome ana kitu cha ziada kuliko Chama.
Ya, kwangu mimi kwa mtizamo wangu ana kitu cha ziada kuliko Chama yani. Maana ukija ni kumwangalia ni mchezaji ambaye ana spidi, ni mchezaji ambaye ana uwezo yani wa kupunguza wachezaji na ana uwezo wa kuscore magoli yani kwa wakati mmoja.
Nguvu pia.
Lakini tumemwona Mwamba wa Lusaka pia akifumania kambani mara kadhaa yani.
Mwamba wa Lusaka sio mbaya sana. Mwamba wa Lusaka ni mzuri, lakini ukija kaangalia Mwamba wa Lusaka kadri muda unapokwenda, naweza nikasema na age kidogo inamtupa mkono, spidi yake inakuwa ni ndogo zaidi yani kuliko Pacome. Pacome ukija kaangalia ana spidi, ana uwezo wa kwenda na uwezo wa kurudi. Chama wakati mwingine yani timu inabidi imfanyie kazi, impe mpira alafu yeye ndo anaurahisisha mpira yani mpira unaonekana kama ni kitu kirahisi zaidi yani.
Kumekuwa pia na mtazamo kwamba Yanga kiasili hata wakati nyie mnacheza ni Yanga ambayo uimara wake zaidi umekuwa kwa mawinga kule, lakini naiona Yanga ya siku hizi ni kama umekuwa ukiwekwa sana mpira chini. Unadhani ile identity ya Young Africans style of play bado unaiona kwenye Yanga ya miaka ya hivi karibuni?
Hapana, naweza nikasema ujue Yanga sasa hivi inakuja kama kwenye mfumo mpya kabisa yani. Toka ujue kuanzia ile miaka ya nyuma wanacheza kaka zetu, tulipoingia sisi ilikuwa ni Yanga ya counter attack. Alafu baada ya miaka ya 2000 ikawa sasa ni Yanga ya kutegemea ni mawinga wa pembeni, na wachezaji wa pembeni unawawekea wachezaji wa pembeni wanajaza majalo, watu wanamalizia pale. Lakini Yanga sasa hivi ukija kaangalia ni timu ambayo yani inacheza, inauchezea mpira, inafanya pressing, na Gamondi ukija kaangalia amekuja kuongeza kitu kikubwa sana. Timu ina pressing yani inapokuwa inanyang'anywa mpira wachezaji wanafanya pressing kurudisha mpira kwenye himaya yao yani ni kitu ambacho Gamondi nadhani amekuja kukiongeza kwa Yanga msimu huu.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Friends of Samia, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust, Esma Platinum Shop na Tan Air Cargo.